Vile unavyotusamehe wewe. Maisha tunayoishi sasa yakutukuze na milele zote tuwe ni wepesi na tuko tayari kurithi mbingu, katika jina la Kristo mkombozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo ni kama hayo. Sio ilikuwa ni kionjo. Je, kama ungekuwa katikati ya wiki ingekuwaje? Dakika moja namkaribisha Elder Thomas Obuya aseme jambo moja, alafu kuhusu wanafunzi waende tupate business meeting for few minutes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu mahali ametufikisha, na wale tuko na wale tunasikia na wale tunaona. Kwa nataka niseme jambo moja ni ya kwamba kwa wakati mwingine watu wanabadilishana mawazo, wanabadilishana mawazo na mambo mengine, na kuna mambo mengine yanakuja ambaye ni ya kujenga, na sisi sote tuwe pamoja. Kama yule amehudumu hapa, wanasaidiana na pasta na wengine, na tumesikia kuna mwingine naye atakuja wiki hii, msikose tafadhali. Mimi sitakuweko, ndio sababu nimesimama. Yule anakuja naye analeta mambo yake mazuri na matamu, na haya mambo analete yanataka hii haya yatutoe katika hii muda tuko nayo hivi, hii mambo tuko nayo ya kutusumbua saa hii yatupeleke kwingine, tuwe na mawazo ya kwingine ng'ambo ile. Pale tulikuwa kwa lesson, sijui kama mnakumbuka ile tuliongea yale tunauliza ulizana hapa yatutusaidia tujengane na tuseme tufuke ng'ambo ile twende ng'ambo ile. Daraja liko la kuvukia, daraja ni sisi tumepewa nafasi. Pastor wa station alinituma mahali ni hapa hapa karibu, akasema wanaomba mtu aende kuwa katika hii wiki, kwa hivyo tuombeane. Kwa hivyo sitakuwa na nyinyi. Kuna kanisa mpya hiyo, nafikiri natumwa ni kama ya nne hivi, na sile tangu nianze huduma hii hapa hapa mpya inaitwa Shonda. Wangapi wanajua Sonda mahali? Sonda, Sonda, hata wewe hujui eh? Eh? Haya, hapa tutakuwa huko wiki hii, kwa hii stewardship inakuja. Kile nasema ni ya kwamba hii ni vita tunaenda, ndio sababu nasema tuombeane. Hata wale wanasema hapa ni vita, wanapiga shetani, ndio tutoke huko tuende kwingine. Amina.
Kanisa mnamwambiaje Elder? Elder, umepewa salamu zote za NYTC upeleke kule Sonda, sawa? Wakati huu naruhusu youths waende lunch, maana wasije wakachelewa. Alafu washiriki wote tafadhali tupaki na chambo kidogo. Nakaribisha dada Joyce kwa neno moja before tukae business meeting.